Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, ameshinda, ameshinda haswa. Anaitwa Summer Lee. Summer Lee kutoka jimbo la Pennsylvania amefanikiwa kuibuka na ushindi katika uchaguzi wa wagombea wa Baraza la Wawakilishi la Marekani kwa kuungwa mkono kwa kura za wananchi wa Marekani wanaowatetea wananchi madhulumu wa Palestina licha ya ukandamizaji na vizuizi vya lobi ya Kizayuni ya AIPAC AIPAC. Ni kanali ya habari ya Sahab. Kanali ya habari ya Sahab imearifu kuwa Summer Lynn Lee, mwakilishi wa Baraza la Wawakilishi la Marekani, ameibuka na ushindi katika kinyang'anyiro cha mchujo kilichogharimu pakubwa cha wagombea wa chama cha Democratic katika wilaya 12 ya Pennsylvania katika uchaguzi wa Kongresi ya Marekani wa mwaka huu wa 2024. Baada ya Oktoba 7 mwaka jana, Lee alikuwa miongoni mwa sauti chache zilizojitokeza mapema zikitaka kusitishwa vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Na kufuatia msimamo wake huo, makundi yenye msimamo ya kuchupa mipaka yanayoihami Israeli yalimtuhumu Bwana Summer Lee kuwa amepuuza jamii ya Wayahudi na kudhoofisha sera za Rais wa Marekani Joe Biden katika eneo la Asia Magharibi. Msimamo huo wa Summer Lee wa kuwatetea wananchi wa Palestina na kupinga Uzayuni umemfanya aungwe mkono na wananchi katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi. Summer Lee, mwakilishi wa chama cha Democratic katika Baraza la Wawakilishi la Marekani, katika moja ya jumbe zake katika mtandao wa X alisema, kitendo cha kushambulia watu wa Gaza kwa mabomu kinapaswa kukosolewa na ni jinai ya kivita. Na ndiyo maana sote tunapaswa kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo mara moja hivi sasa dhidi ya Gaza. Ni Summer Lee.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.